Unajua sasa hivi naona kama mahudhurio yako ya shule sio mazuri. Tatizo ni nini? Maana siku hizi yani wewe kwenda shule yani kwa wiki unaweza ukaenda mara mbili. Yaani sababu tu zisizoeleweka. Tatizo ni nini?
Samahani, nataka nikwambie,
La kuniambia nini?
mwenzako moyo wangu nataka kukupenda,
Ni mambo gani unaleta? Hivi jua mimi ni kakako au kwa sababu unaniita binamu? Umezoea kusikia binamu ni nyama ya hamu, ndio unaniletea hayo mambo. Hivi wafikirie mama mdogo akija kutuona ukiwa na hali hiyo atatuchukuliaje? Hivi unategemea tutaonyesha picha gani? Au mimi atanionaje? Ni nini unafanya? Ujistiri, mimi ni kakako. Hata kama unaniita binamu, lakini mimi ni kakako. Jaribu kujistiri basi. Onyesha heshima.
lakini Bina, mimi mwenzako nashindwa kujizuia.
Mambo gani unaleta? Unamjua kabisa mama mdogo. Na unajua tabia za mama mdogo. Niheshimu. Hizo nani unazoniletea, pigo unazoniletea mimi sizielewi. Nisikilize. Mimi ni kaka yako.
Mwanangu,
Na.
unajua sasa hivi naona kama mahudhurio yako ya shule sio mazuri. Tatizo ni nini? Maana siku hizi yani wewe kwenda shule yani kwa wiki unaweza ukaenda mara mbili. Yaani sababu tu zisizoeleweka. Tatizo ni nini? Unajua unaona mimi mamako natamani sana ningerudi nikawa kama wewe. Yaani ningekuwa kama ningesoma, unajua ningesoma. Ningesoma au ningesoma mpaka madarasa yangeisha. Lakini siwezi.
Sasa wewe kwa nini unapata fursa ya kusoma afu hiyo fursa unaichezea?
Mama, mbona mi chuo naenda? Sema siku mbili tatu hizi kulikuwa kuna tatizo chuo ndio maana sijaenda, lakini mi chuo naenda.
Sasa kuna changamoto. Changamoto gani hizo ambazo ni za kwako wewe peke yako? Maana zako watu wanaenda chuo. Ina maana hizo changamoto ni za kwako wewe tu. Na kama kungekuwa na changamoto yoyote mimi kule chuo si ningepigiwa simu. Mbona mimi sijapokea simu yoyote? Inahusiana na chuo. Hizo changamoto unazosema ni changamoto gani? Sikiza nikwambie Edo mwanangu. Hii elimu sio kwamba ni ya kwangu mimi au itakuja kunisaidia mimi, hapana. Hii ni faida yako wewe mwenyewe baadaye. Muda huo mimi tayari age imego, wewe tayari itakuwa ni faida yako wewe na familia yako. Mimi ndo mama yako ndio bakia naye. Hakuna mama mwingine. Kwa babako amekutelekeza, mimi ndo nakuangalia. Shangazi zako hawajui kama kuna mtoto ameachwa. Wapo wapo tu, lakini baadaye ukishapata kazi, wao ndo wa kwanza kuja kuombaomba vijihela. Naongea naumia, sio kwamba naongea na furahi, najisikia vibaya. Soma mwanangu. Yaani unataka mimi mpaka ifikie hatua nijute kwa nini baba kaniachia mzigo? Mimi najitahidi. Kuna wenzako wanatamani kupata fursa kama hizi. Walipiwa tu hata ada tu, hata mtu akishinda chuo na njaa fresh, lakini apate tu ile ada, aingie darasani asome, lakini wanazikosa. Edo. Edo. Kwa nini kumbe muda wote wewe unaongea peke yangu? Na baboja tu mimi hapa peke yangu. Kwa nini ninachokiongea hujakishika hata kimoja?
Hapana mama, sema na mawazo kidogo kuhusiana na huko huko chuo.
Mimi kinachojiuliza mimi kwenye kichwa changu ili kichwa langu box hili ni kwamba matatizo ni matatizo gani ambayo mimi sijapigiwa simu? Maana mimi ninavyojua shule kukitokea shida, wa kwanza kupigiwa simu ni mimi mama. Mama fulani anaongea mama fulani ndio. Chuo kuna 1 2 3, ah sawa. Lakini mbona mimi taarifa sina? Hapo matatizo gani?
Mama, nitakwambia.
Samahani binamu, nakuomba mara moja. Unatoka chuo.
Ndio, ndo natoka chuo.
Nikufanyie surprise ambayo hujawahi.
Ushaanza. Surprise gani hiyo? Usije ukataka kuniambia mambo yako ya kijinga, siyataki.
Binamu, hata simba ni mkali lakini anazaa. Nisikilize basi. Mimi sina haki ya kusikilizwa.
Okay, nakusikiliza.
Ni surprise kwa macho basi.
Surprise gani ya kufumba macho?
Si ufumbe.
Sawa, nafumba. Nakupa sekunde 30.
Surprise!
Nakupenda, nitawacha
Nakupenda, nitawacha.